Sasa mimi sijui sasa niseme aje juu sikufikiria mambo itaenda mpaka hapo sasa. Hmm? Nilifikiria ni kitu tu itaisha, lakini sasa kama maneno imeenda to that extent, sijui tufanye nini sasa. Hmm? Labda tukae chini na wewe tuelewane, tujue vile tutaongea, tuongee na baba yako, tujue tutakunywa,
Tuelewane nini mama? Tuelewane nini? Hiyo ni ndoa yangu imeharibika. Ndio hao sisi sasa tunaanza kukunywa dawa. Ndio unaniambia tunaongea, tunaongea nini? Tunaongea nini?
tutaelewana tu,
Tunaelewana nini? Hakuna cha kuelewana mama. Eh?
tutatafuta tu madawa sasa.
Madawa tuna
Maji na tutaokota, tutafanya nini? Ningejua hivyo singefanya hivyo, ningejua ako hivyo.
Yaani mamu, hata wewe nikuulize, unasema ati huku unajua sijui. Kwani wewe ukiwa mzazi unafaa kuona, wewe si unafaa kuona mabaya? Uone wewe kijana ni kijana ati na sasa ndiye ana
sasa nikipata shida ni yeye nafaa kukuja kuambia. Anisaidie. Sasa ananisaidia nini?
Sasa kama mtu ni wa kunyamaza, mimi nikaona mtu innocent, nikasema wacha tufanye hivi na yeye italeta maneno. Kumbe nilikuwa naenda kwa moto, sikujua haki. Hmm? Mimi Mercy nasema I'm sorry kama kuna kitu imeendelea, lakini wacha tu tukunywe tu ndawa na tukae chini tuelewane, tujue vile tutafanya. Juu sikujua itaenda mpaka hivyo maneno iharibike kabisa, hata sijui nitaenda wapi juu sitawahi onana na baba yako tena. Hmm? Nikimletea shinda kama hizi tukiwa wazee hivi itakuwa mbaya sana. Hmm? Afadhali nijue vile nitamtoroka.
Ukienda na watoto wadogo huko unajua itakuwa mbaya.
mm.
Ukifanya all that huko unajua itakuwa mbaya.
Sikujua tena, sikuwa najua kama itaenda sana. Nilifikiria ni siku chache baba yako arudi tumalize hii. Ningejua iko hivyo hata singejaribu hata kidogo. Inafaa unisamee na tukunywe tu dawa, maisha isonge.
Ati kukusamehea. Mama, unaelewa hapa tunaongelelea ni ati kukusamehea.
Nisamee kama mzazi,
Hi, si kitu rahisi hivyo venye unafikiria. Mama yako anaenda Anita. Mama yako anaenda na bwana yako, after all mnakuja kurealize kuwa na ukimwi. And here you are mama, unasema ati nikusamehe.
tutasameheana tu. Unajua damu nao ni mzito kuliko wewe ni mtoto wangu, hata saa hii sijui ameenda wapi, itabidi tumtafutie leo watoto, lakini sasa tutajua vile tutaongea na wewe, tukae chini tuelewane. Wacha kuwa na hasira mingi. Hata mimi sasa pressure nasikia imepanda, lakini tatulia tu.
He, kuongelelea kwa kukusamehea, labda unipe wakati nikae nifikirie. Acha kwanza niende nitoe watoto shule, niende kwa shosho yangu huko Murang'a. Tukaonge tuka huko lazima ni hatuwezi kaa na wewe mama.
Usiende kwa shosho
Wewe umenionyesha wewe ni mnyama sana, hatuwezi kaa na wewe chini. Labda unipee time nifikirie, nifikirie, nifikirie venye nataka. Otherwise kukusamehea si rahisi hivyo na si haraka hivyo.
na hiyo maneno usiende kuambia shosho yangu yako juu huyo ni mama yangu. Nilikuwa nataka tumalize wawili, lakini sasa kama umeamua kuenda huko, enda, lakini hiyo maneno usiongee huko, wacha tumalize kinyumbani.
Ikinisumbua kwa kichwa sana lazima nitamwambia, lakini kama unataka nisimwambie, upigie dad simu umwelezee hii maneno yote. Nitaongea na yeye after one month, nimekuambia.
Hmm.
Nimuulize kama kuna kitu umemwambia. Failure to that, mimi na wewe hatutawahi elewana, na nitaambia baba yangu kwa sababu siwezi taka hata yeye umletee vitu kama hizi, ni aibu.
Mimi ni mama yako.
Hapana, usiniambie wewe ni mama yangu, hapana. Ah ah, acha niende.